Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo, ukiwa ni mchezo wa hatua ya awali raundi ya pili katika dimba la Mkapa. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyasa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kufanya aggregate kusoma mabao 4-0 katika michezo miwili home and away, yani nyumbani na ugenini, ambapo Simba waliweza kukutana na Nyasa Big Bullet. Simba wameweza kufuzu raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika na watakwenda kukutana na Atletico Petro de Luanda ya nchini Angola, kwa sababu wao pia wamefanikiwa kuwaondosha Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia, na michezo hii itachezwa mwezi wa 10 katikati. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba siku ya leo magoli yake yalifungwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri katika kipindi cha kwanza alikuwa mwiba katika lango la kikosi cha Nyasa Big Bullet dakika ya 29 akipokea pasi safi kutoka kwa mwamba Lusaka Clatous Chama akaweza kuitanguliza Simba mbele kwa goli la kwanza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Simba walikuwa wakiongoza kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili, unavyoambiwa mchezaji Moses Phiri akaja kuendelea pale alipomalizia dakika ya 50 mara baada ya mchezaji Agustino Okra kufanya kazi kubwa kisha kupresi mpira na mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri akaweza kuscore kwa shuti kali na moja ya magoli safi ambayo tunaweza kuyataja katika mzunguko huu wa awali. Basi goli la Phiri siku ya leo hutuacha kulitaja. Goli lake la pili ameweza kupiga kombora safi sana. Ukiangalia mazingira ya Agustino Okra alivyotengeneza pasi ile, basi kwa upande mwingine na Phiri akaweza kukunjuka. Kwa hiyo Simba wamefuzu hatua ya robo final, wamefuzu hatua ya raundi ya kwanza ya mtoano na wakifanikiwa kuitoa klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda ya nchini Angola, moja kwa moja watakwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuscore siku ya leo na Moses Phiri kuweza kufunga kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kutoa neno. Simba ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano makubwa ya kimataifa na inafuatiliwa sana na CAF. Kwa hiyo Simba CAF imeweza kutoa neno kupitia ukurasa rasmi wa CAF Champions League wa Afrika, wameweza kutoa neno kuhusiana na magoli ambayo yamefungwa na mchezaji Moses Phiri. CAF wanasema hivi: goli safi kutoka kwa Moses Phiri katika raundi ya awali ya Champions League. Wameweza kutumia lugha ya Kiswahili kuandika ujumbe mzito kupitia ukurasa rasmi wa CAF. Kwa hiyo kwa upande mwingine wameweza kuvutiwa na magoli ambayo kwa upande mwingine Simba waliweza kushinda siku ya leo. Haikuishia hapo, CAF wameweza kuwaposti mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kisha kwa chini CAF wakaandika ujumbe unaosema hivi: Will they manage to qualify to the group stage from the first time since 2021? Ujumbe huu ukiwa unamaanisha kwamba je, Simba wataweza kufuzu tena group stage kwa mara nyingine tena kutokea mwaka 2021? Kumbukwe Simba mara ya mwisho kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika ni mwaka na 2020 2021, na msimu uliofuatia 2021 2022 klabu ya soka ya Simba iliweza kutolewa katika hatua ya mchujo wa raundi ya kwanza na klabu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo kwa sasa CAF anauliza, je, Simba wataweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka huu, mwaka 2022 na 2023? CAF bwana wameanza kuipeleka Simba makundi. Wameiona Simba inaweza kumanage kufika hatua ya makundi kwa sababu wameweza kucheza kwa kiwango cha hali ya juu. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kama ni mshabiki wa Simba, unaamini Simba itafuzu hatua ya makundi, embu gonga like kisha nenda eneo la comment ka comment na kuandika unaifuatilia Simba ukiwa wapi. Hii ni Top 5 Media, kama bado hujasubscribe, embu subscribe. Bye bye.